Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Nilikupatia taarifa kumhusu rapper DaBaby, show yake kuwa cancelled Ijumaa ya wiki hii kutokana na ufinyu wa ununuzi wa tickets, ambapo ilitajwa kuwa tickets chini ya 500 zilikuwa zimeuzika, na wakati venue ambayo alitakiwa kufanya performance ina uwezo wa kubeba watu 14,000 na ni arena ambayo inaitwa King Center huko New Orleans nchini Marekani. Sasa kutokana na taarifa hiyo kusambaa sana na kuweza kuchukua nafasi hasa upande wa Twitter kwa watu kushangazwa ni kwa nini kwa ukubwa rapper DaBaby kuwepo kwa ufinyu ama reaction ya mashabiki kuweza kununua ticket na kumshuhudia rapper huyo, yani kusold out watu 14,000 kupitia indoor arena ya King Center huko New Orleans. Sasa DaBaby hakutaka kukaa kimya kabisa kupitia Twitter, ameamua kureact, ambapo alijirekodi kipande hiki cha video kikimuonesha akiwa anavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa na kunywa maji bila kuandika chochote, na hii ni kama sehemu tu ya kuonesha kwamba yeye hajali kwa kile ambacho kwa sasa kinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kuonesha kumudu kwa taarifa ambayo ilitoka usiku wa kuamkia jana.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Marehemu Juice WRLD kupitia single yake ya Lucid Dreams alikuwa amemkimbiza pakubwa sana msanii Drake kupitia single God's Plan, na hii ni kutokana tu na wimbo huo kuwa na streams wengi zaidi mpaka kuingia kwenye listi ya nyimbo chache za hip hop ambazo zimekuwa streamed zaidi upande wa Spotify. Na kwa wakati huo, yani mwezi March mwaka huu 2022, kazi ilikuwa imekwisha kufikisha jumla ya streams bilioni 1.9, na kwa sasa single ya God's Plan tayari imekwisha kufikisha jumla ya streams bilioni 2, licha kuwa bado hajatoka taarifa kwamba single ya Juice WRLD Lucid Dreams imefikisha mpaka sasa streams wangapi, lakini zinakaa kwenye meza moja kwenye zile kazi ambazo zimekuwa stream zaidi hasa upande wa game ya rap kwa nchini Marekani, yani God's Plan pamoja na Lucid Dreams single ya Juice WRLD.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Siku ya jana Agosti 31, Kamikaze, album ya 10 ya rapper Eminem ilitoka rasmi, na album hiyo ilitoka mwaka 2018. So kwa siku ya jana tayari ilikuwa imekwisha kufikisha miaka 4 tangu kutoka kwake, na album hii aliachia kama surprise bila kutoa taarifa juu ya promotion, yani kuelekea kuiachia ama kutease kwa mashabiki. Na album hii ilicompile wasanii kama Joyner Lucas, Rossdale 59, Jess Reyes, lakini pia supporting vocals za Justin Vernon na Bon Iver. Kamikaze album ya Eminem ilitoka chini ya Aftermath Entertainment, Shad Records pamoja na Interscope Records, lakini sio hivyo tu, ilifanya vizuri sana mpaka kuongoza kwenye mataifa 18 kwa kushika nafasi ya kwanza, na hakuishia hapo. Upande wa mauzo ilifanya vizuri sana, lakini pia mpaka kuwa certified platinums na Recording Industry Association of America RIAA kwa nchini Marekani.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Ni Februari 5 mwaka 2023, tuzo za 65 za Grammy zitafanyika huko nchini Marekani. Hiyo ndio tarehe rasmi pamoja na mwezi kwa mwaka unaofuata, na tayari walikuwa wamekwisha kuthibitisha kuwa nominations juu ya wasanii mbalimbali ambao watahusu zitatoka mwaka huu, itakuwa ni mwezi Novemba tarehe 15, na tayari walikuwa wamekwisha kutoa taarifa ni Recording Academy kupitia kwenye ukurasa wa Instagram jinsi ambavyo wasanii mbalimbali wanaweza kusubmit kazi zao kuwa considered upande wa nomination. Na usiku wa kuamkia hii leo, unamaanisha Agosti 31, kupitia kwenye ukurasa huo wa Recording Academy walitoa taarifa ya kuwa ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa management ama labels kuweza kusubmit kazi za wasanii wao kwa ajili ya kuwa considered upande wa nomination. So baada ya hapo maombi yatakuwa yamefungwa rasmi. So Novemba 15 kwa mwaka huu nominations zitatoka na kuwapa Africa. Kinachosubiriwa kwa hamu sana ni kuona ni wasanii gani ambao wataweka tena rekodi nyingine ama historia kwa kazi zao kwa considered upande wa nomination kwenye tuzo hizo.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Kuna hii clip ambayo kwa sasa imeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa ikimuonesha rapper Kanye West akionyesha kufurahishwa na kitendo cha mashabiki kumoji ya kuwa kwa sasa anajisikiaje kwa kitendo cha Kim Kardashian kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Pete Davidson. Na hii ni swali ambalo aliulizwa kipindi ambacho anatoka kwenye hoteli akielekea kwenye gari yake ya kifahari, na hakujibu chochote, lakini akaonekana tu kutabasamu, na hii kuonesha wazi kwamba ni kitu ambacho amekifurahia, yani kwamba Kim Kardashian kuachana na Pete Davidson. Taarifa kubwa kumhusu Kanye West kwa sasa ni kuwa ana mpango wa kuyafungua maduka ya Yeezy, yani mavazi yake ya Yeezy duniani kote, na tayari amekwisha kutoa maelekezo ni jinsi gani ambavyo watu ambao wana uzoefu na biashara hiyo kwa zaidi ya miaka 10 wanaweza kulink up ama kutafuta nafasi hiyo ya kufanya nao kazi, na kuwa Hii ni deal ambalo yani ameamua kushirikiana Gap pamoja na Adidas. Soka vizuri kwa yale mavazi ya ajabu ya rapper Kanye West kukufikia kwenye taifa lako. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, J Man.
Hey, Kanye. Hey, are you happy that Kim and Pete have broken up? Hey, I like your new logo. Did you come up with the logo yourself? You designed your logo yourself?